Karibu sana mtu wangu wa nguvu kwa Mjenzi wa Nyumba TZ hapa, ili tuweze kuendelea kukumbushana baadhi ya mambo ambayo tayari tushafundisha, lakini natakiwa tuwe tunakumbushana mara kwa mara ili tuhakikishe tunaweza kufanya kitu kizuri na kazi iliyo bora. Ninachotaka kukumbusha ni nini? Umuhimu wa kibali cha ujenzi kabla ya kuanza kazi ya ujenzi, ndio ninachotaka kuzungumzia hapa. Na nimeshafundisha sana kwa kirefu na mapana, nimeyachambua, lakini leo nakukumbushia kwa juu juu. Sitachimba kiundani zaidi kwa sababu tayari nilishafundisha. Kwa hiyo wale ambao kubahatisha kupata yale masomo wayatafute humo, lakini kwa sasa naweza kukumbushia vitu vyepesi vyepesi tu. Umuhimu wa kibali cha ujenzi. Umuhimu wa kibali cha ujenzi kabla ya kuanza kazi. Watu wengi huanza ujenzi bila kupata kibali cha ujenzi, jambo ambalo ni kosa kisheria kwa sheria zetu za hapa za Tanzania, na linaweza kusababisha kuvunjwa kwa jengo au faini kubwa. Unaweza kuvunjiwa hilo jengo lako. Halafu ni simple, tunaweza kupata vigezo vyote vya ujenzi, lakini kwa sababu umeruka kimoja cha kuto kupata kibali cha ujenzi, na maana tayari hujakidhi vigezo. Kwa hiyo unaweza kupata lesho kila kitu vizuri, lakini ukaweza kaambiwa tu jengo lipo chini ya kiwango. Kwa nini? Si halijakaguliwa, hata mchoro wenyewe hajakaguliwa. Na lazima uhakikishe taratibu zote zinafuata kutokana na sehemu husika. Sawa. Faida za kibali cha ujenzi: ujenzi wako utatambulika kisheria. Yaani hilo ndio jambo la kwanza. Lazima ujue kwamba ujenzi wako utakuwa unatambulika kisheria, unatambulika na sheria, kwa hata serikali inakutambua huo ujenzi wako. Faida nyingine ya pili, unapata ushauri wa kitaalamu kutoka kwa wahandisi. Wahandisi namaanisha mainjinia wa serikali. Utapata ushauri wa kitaalamu kutoka kwa mainjinia wa serikali. Leo wengi tumezoea neno la kiinjinia ambalo la Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni mhandisi. Huyo injinia kwa Kiswahili ni mhandisi. Kwa hiyo ukiona sehemu yote imeandikwa mhandisi, ujue inamaanisha huyo injinia. Kwa hiyo lazima utapata ushauri kutoka kwao, kwa sababu wao watakuwa na jukumu la mara kwa mara kupitia na kuhakiki kila baada ya hatua fulani utakayofika, huku utaendelea kupatia na ushauri. Nikupe faida nyingine ya tatu: kukingwa dhidi ya migogoro mipaka au ardhi. Kukingwa dhidi ya migogoro ya mipaka au ardhi. Hii sio kwa 100%, kwa kiasi fulani. Kwa nini? Hii ni kwa sababu ni lazima utapata uwe ramani. Ili upate kibali ni lazima, sio ombi, ni lazima uwe na ramani. Na ramani kuna sehemu ambapo huwa lazima tujue kiwanja chako kina ukubwa gani. Kwa hiyo ramani itachorwa ili ya kuweza kukaa kwenye kiwanja chako. Kwa namna hiyo, mfundi anapokuja kujenga hawezi akajenga ramani likubwa kuzidi uwanja wako. Hata kama wewe unahitaji ni nyumba likubwa, lakini uwanja wako ni mdogo, lazima fundi atajenga nyumba ndogo inayoendana na uwanja wako, kwa sababu tayari ameshauona ukubwa wa uwanja wako, kwa hawezi kuvuka ila mipaka. Ila migogoro mingine hiyo mtajuana wewe kama mnaiba kiwanja cha watu. Na jambo lingine, inaongeza thamani ya mali yako, inaongeza thamani ya nyumba yako, inaongeza thamani ya jengo lako. Thamani itaongezeka kwa kuwa umefuata taratibu zote, serikali inakufahamu, umekizi vigezo na ramani imekizi vigezo, na nyumba inajengwa yenye viwango. Nyumba inajengwa yenye viwango, sio rangi. Rangi kila mtu anaweza kupaka. Rangi kila mtu anaweza kupaka. Mtu anaweza kujenga tu nyumba la matope huko au la miti la nini, akakandika maudongo, anakuja na skimu anapaka rangi ikaonekana wote mmegharamia nguvu sawa, lakini kumbe ndani kuna utofauti. Lakini ukifuata hizi taratibu, kwa sababu ya kukaguliwa mara kwa mara na kupewa ushauri, nyumba itaongeza thamani, kwa sababu utakuwa umejenga nyumba yenye viwango vinavyokubalika na serikali, yenye viwango vizuri. Nikutajia hatua chache za kupata kibali. Pata ramani iliyothibitishwa na mtaalamu. Tutumie sisi wataalamu tuliothibitishwa kwa kuweza kuchora ramani za nyumba. Tutumie wataalamu, usiokoteze. Usipende tu kudownload ramani kwenye mtandao na kumpatia fundi nijengee hii. Mtu anayekuwa ameweka ile anakuwa kuna vitu havijavikamilisha kwa sababu anafanya biashara. Ukimpata yeye atakukamilishia nyumba yote. Hatua nyingine ya kupata kibali, tembelea halmashauri ya eneo lako. Halmashauri ya eneo lako ndiko ambako utakako Patikana hivyo vibali, taratibu zote utazipata pale. Jambo lingine la tatu ni jaza fomu za maombi. Kuna fomu huwa zinatakiwa zijazwe, kwa hiyo lazima zitafuatwa hizo taratibu. Kama sio kujaza fomu, basi kuna kuandika barua. Utaandika wewe barua, itasainiwa na mtendaji wa mtaa, itasainiwa na mtendaji wa kata. Hapo moja kwa moja itaenda ofisi za halmashauri, kule utafuata taratibu za pale ukiwa na michoro. Nne, fuata taratibu zote zilizowekwa. Taratibu zote zilizowekwa ni lazima uzifate ili uweze kupata kibali cha ujenzi. Fuata taratibu zote ili uweze kupata kibali cha ujenzi. Ukikiuka taratibu mojawapo huwezi kupata kibali cha ujenzi. Kila sehemu ina umuhimu wake, kila taratibu ina sheria zake na ina vigezo vyake, na kila mmoja anakagua kitu anachokijua yeye. Wewe leo hata kama una hela yako na ramani, huwezi kanyosha sehemu moja kwa moja halmashauri kwenda kulipia. Kama ngazi za huku chini huku umesha dhiruka, haipo. Kule wanakopokea halmashauri wanakopokea hela, lakini kuna ofisi za wahandisi kule ndiko ambao wataikagua hiyo michoro yako. Nadhani kwa hapa kwa kiasi fulani umeweza kukumbuka vizuri na umeweza kunielewa kwa yule ambaye ulikuwa hujaipata hii elimu kabisa. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi ili uweze kupata elimu kama hizi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba. Shukrani.